Tusome katika kitabu cha Samueli. Tafakari na mimi katika kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza sura ya 16, nianzie ule mstari, nisome hasa ule mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda Sauli akipata habari ataniua? Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Sasa hapa kuna kitu ambacho pia nataka tukijadili hapa kwamba wakati mwingine tumekuwa tunashindwa kuelewa hekima ya Mungu jinsi ilivyo. Mungu anafanya kazi sawasawa na yeye apendavyo. Ndio maana nataka ufahamu kwamba hata dhambi Mungu anasamehe, si kwa sababu sisi tumejizuia kutenda dhambi, la hasha, ni kwa sababu yeye ndiye ambaye anasamehe hizo dhambi. Sasa kisa hiki ukifananisha na kisa cha Ibrahimu katika ile sura tuliyoisoma pale katika kitabu kile cha ile Mwanzo, unaona jinsi ambavyo Ibrahimu ananena na Abimeleki kwa habari ya Sara, lakini hapa Samueli anawaza kwamba nikienda Sauli ataniua, nitamwambiaje Sauli? Mungu anampa plan B ili kuweza kutimiza plan A. Plan A ilikuwa ni kwenda kumtia mafuta Daudi, lakini plan A haiwezi kuthibitika mpaka plan B itengenezwe. Kwa hiyo Bwana anamtengenezea Samueli plan B kwamba nenda akaseme, chukua ndama, ukiulizwa na Sauli, ukiulizwa na watu wake wapelelezi hawa, mwambie naenda kutoa sadaka. Kwa hiyo lile jambo lilibakia siri katika nyumba ya Yese. Naomba tujadili katika jambo hilo. Mungu akubariki sana katika tafakari hiyo. Amen.